Fursa ya kiwanda inayokuja hapa, niwaombe sana wazazi wenzangu, tuseme na vijana wetu, tuseme na kina mama wenye nguvu zao. Hii ni fursa ya kipekee ya kupata ajira. Tusiwe wapenzi walalamikaji watu wa Tabora. Fursa zinapokuja tunaacha watu wanatoka Dodoma, watu wanatoka Dar es Salaam, watu wanatoka Iringa na Mbeya, wanakuja kuvamia fursa. Watu wa Tabora hawana wasiwasi. Halafu kesho wanalalamika ajira, ajira, ajira. Lazima tujiandae. Hizi fursa zinazokuja lazima tujiandae. Nyie vijana, fursa zinakuja, jiandaeni. Na uhakika jiandaeni kufanya kazi. Vijana wengi sasa hivi pamoja na kujiajiri kwenye bodaboda, lakini vijana wetu wengi wanakufa kwa sababu ya ulevi. Hakunaga pombe za mchana, hazipo. Wewe ukilewa mchana jua lazima utapata matatizo. Wewe unalewa unachemka, alafu unajua liko kali huko, unafikiri utakuwaje? Lazima uchemke. Unakuta kijana anaendesha bodaboda, anaendesha baskeli, ukimwangalia unajua huyu kwisha habari yake. Wanaumia. Nendeni pale Kitete, vijana wameumia, wamekuwa walemavu kwa sababu tu ya kuendesha huku wakiwa wamelewa. Tujiandae, fursa zinakuja. Kumaliza darasa la 7 sio mwisho wa elimu. Kuna elimu za VETA. Mheshimiwa Rais wetu ameanzisha utaratibu, watoto wakimaliza darasa la 7 wakapate ujuzi ili wajiajiri. Na ndio maana zipo VETA. Lakini pia Mheshimiwa Mwenezi, sasa hivi kuna shule zinaitwa shule za amali. Hizi shule za amali zinajengwa kwenye maeneo ambayo hayana VETA. Na kule kwenye VETA, nendeni VETA wazazi. Pale VETA wapo watoto wanaodhaminiwa na serikali na wanasoma bure kama wanavyosoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Msiwaache mtaani, na hususan vijana wa kiume. Maana sasa hivi tunakimbizana na vijana wa kike, tunawasahau vijana wa kiume. Mheshimiwa Mwenezi, hali ya vijana wetu wa kiume, kama tutaendelea kupambania vijana wa kike tukawaacha hawa wa kiume, tunawaharibu kweli kweli. Vijana wetu wa kiume maadili wengi yameanza kupotoka. Maadili yameanza kupotoka. Watoto wa kiume kuvaa sketi na blausi kwao siku hizi ni kawaida. Na mzazi unaangalia. Sisemi mtoto wa kiume kusuka nywele ama kuvaa hereni na kipini. Wapo. Na sisi wazazi tunatizama. Sisi wakati tunakuwa, Mheshimiwa Mwenezi, sijawahi kusikia wala kuona mtoto wa kiume akivaa gauni. Sijawahi kusikia wala kuona mtoto wa kiume akiwa na mahusiano na mtoto wa kiume mwenzie. Haikuwahi kutokea. Lakini sasa hivi ni mambo ya kawaida kabisa, na wazazi hatukemei. Na ndio maana vijana wengi wanaona tabu kujiajiri, wanaishia kujiajiri kwa kuwa na urafiki na watoto wenzao wa kiume. Tuangalie watoto wetu wa kiume. Tuna watoto wa kike sawa, lakini na watoto wa kiume ni wa kwetu. Tuwaangalie watoto hawa, wataharibikiwa na mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo halina maadili hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mama ametoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Watoto wakimaliza kidato cha 6, vyuo vina mikopo isiyokuwa na riba. Unakopa, unarudisha kile ulichokikopa. Sio kama zamani. Ukikopa utarudisha pamoja na riba ya 10%. Sasa hivi hakuna, imetolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipange.
Watoto wasiwe wanaishia darasa la 7 wanakwenda kupotea na kunywa pombe kama kuvuta sigara na mambo mengine ya hovyo. Watoto wetu wa kike tunajitahidi sana kusema nao sana. Sawa, wengine ndio hivyo, lakini bado wazazi tunabezi zaidi kwa watoto wetu wa kike, na watoto wa kiume tuwasiwasahau, tuseme nao wakati wote.
Naomba tu niongeze neno moja pale ambapo Mheshimiwa mbunge alikuwa amesema kuhusu tabia za watoto wa kiume. Mnanisikia vizuri? Huyu mbunge anaongea akiwa na taarifa kamili. Lakini hili ninalotaka kuambia, mnipe dakika chache tu ili liweze kusherehesha kile ambacho Mheshimiwa mbunge amekisema. Hivi karibuni kwenye kata ya Cheo hapa manispaa ya Tabora kuna loji inaitwa, nimesahau kidogo, mida kama ya saa 4:30 usiku mimi nilipigiwa simu Mheshimiwa mbunge. Nimepigiwa simu na wananchi wangu kwenye eneo wakisema kuna hali isiyo ya kawaida hapa kwenye hoteli yetu. Kama diwani nikasogea pale. Kufika nikaambiwa kwenye chumba kimoja wameingia wanaume wawili na wamekaa kwa muda mrefu. Tukaita polisi wakaja pale, wakavunja ule mlango. Tuliowakuta mle ndani Mungu ndo anajua. Lakini tulichofanya, tukamwita mama yule mtoto afike pale. Tukakuta kuna afisa mmoja, sitaki nitaje taasisi anayofanya kazi, lakini ni afisa wa serikali. Na kijana yuko mwaka wa pili chuo kikuu. Halafu wewe mzazi ndo mara ya kwanza unapata taarifa kujua mtoto wako anajihusisha na mambo kama hayo. Jamani, mnaelewa vizuri? Kwa anapoongea mheshimiwa mbunge, haongei kama mbunge, anaongea kama mama mwenye uchungu.